Switch upande huku imefika kwa Msagati. Kibailo ameshamchukua mtu. Haya, meka pasi nzuri hapa. Watafanya nini Coastal? Kibailo anaipambanisha hapa katikati, lakini haya, nafasi kwa Coastal. Mudathir Abdallah Said anawatanguliza Coastal Union na anawapeleka kwenye kibendera kufanya dua, kusema shukri Allah, asante Mungu, kile walichokitafuta muda mrefu hatimaye wamekipata. Wanachagiza shangwe kwenye jukwaa la Coastal Union.
Ni jitihada kubwa sana zilizoweza kufanywa na Kibailo, ambapo ni 1-2 zile alizoweza kucheza Sultan Kasikasi kuweza kumiliki mpira, lakini pasi ya mwisho iliyopigwa na Kibailo imeweza kumaliziwa kwa jitihada kubwa sana na Mudathir na kuweza kuwasaidia Coastal Union kupata goli la kuongoza ndani ya dakika 44 hizi za mchezo dhidi ya Ihefu hapa CCM Mkwakwani.
Tembea kibabe Mudathiri Abdallah Said akiwaweka kifua mbele Coastal Union. Coastal Union. Haya, Eriki Msagati. Ni Msagati na Magere. Msagati amepita, Msagati. Taifa Magere anatoa kona.
Magere kwa kuweza kutengeneza jaribio, lakini King.
Kona ni 7-4. Haya, Coastal watafanya nini? Anaipambanisha huku, nafasi wanaiweka Coastal Union, unaweka kule ndani, goli la pili. Pira mahaba. Hii haya, anakwenda kuwachezesha do chido do chido. Coastal Union anateke lead hapa, magoli mawili anaweka kwenye kimia Samy Sultan, kasi kasi, anaiongezea kasi Coastal Union katika mbio hizi za Azam Sports Federation Cup round ya 4. Jackson Samuel Onditi anatupa lawama, tumekosea wapi?
Ni kona fupi ambayo iliweza kupigwa na Coastal Union ikaweza kurudishwa ndani na tukaweza kumuona ukosefu wa umakini wa beki wa Ihefu unamfanya Sultan Kasikasi aweze kuwa free na kuweza kufunga.
Ni chongwa nzuri hii, kachezwa eda na Mudathiri, mpira wa mwisho kafika kwenye miguu ya Samy Sultan, kasi kasi na kuipa jeuri Coastal Union. Nasema hapa ndio nyumbani kwetu. Shangwe zilikuwa zikiendelea na wanarudi kumaliza